Samahani Zito, samahani, nimeingia tu na kugonga, sijakaribisha. Zito, pole kwa mshtuko wa moyo na pole kwa kazi, ila ukitoka hapo utakuja nyumbani.
Ah, nisubiri basi kwanza.
Watakuja wengi hapa na bado. Kumbe yeye ndo anayeharibu mahusiano yetu. Ha, yaani nipo hapa mwezi mzima. Haya ndo anayokufanya usieleweke kwenye mahusiano yetu.
Maiwi.
Wewe wifi yako nani?
Maiwi bwana, acha hizo.
Unaweza kuwa na wifi kama mimi. Sikiliza nikwambie. Kama huyo Cha hajakwambia, mimi ndo nakwambia. Cha hakutaki. Mwenyewe unajiita bibi harusi, bibi harusi wa mchongo. Bibi harusi usiyenenepa, inakustiri rangi tu hapa. He?
Maiwi, yametokea wapi hayo? Kwani mimi tuna tatizo na wewe?
Yametokea hapa hapa na yataishia hapa.
Mbona siku hizi umebadilika sana? Sikuelewi.
Wewe mstaarabu sana mwenzetu eh? Hmm? Siku hizi wewe umekuwa mstaarabu sana. Eh? Kaa kwenu, tulia kwenu, subiri.
Rehema huyo.
Wewe ishia hapo hapo. Huyu nitamnyosha mwenyewe hapa na ataishia hapa.
Cha. Kwani unatembea na dadako? Mbona hata siwaelewi mambo yenu?
Rehema. Hebu punguza ukali wa maneno basi. Kwa unazungumza hivyo?
Nazunguka kwa sababu haiwezekani mimi nafika hapa ananitolea maneno makali. Mimi nimemkosea nini huyu?
Wewe ndio umekosa heshima kiasi hicho. Mimi nimekosa heshima nakuuliza.
Rehema. Rehema mama. Rehema. Rehema kipenzi. Rehema. Rehema, Rehema. Rehema, hebu amka. Amka Rehema. Rehema. Umeona?
Nimeona kitu gani?
Umeona unachokifanya sasa? Hata ndo kafanya nini sasa?
Nimeona kitu gani? Anajizimisha tu huyo hapo. Hana lolote.
Sio anajizimisha.
Ana akili huyo bwana wewe.
Sinisikize bwana. Mambo gani ya kila siku kelele, kila siku kelele maana yake ni mzindue mtoto watu sasa. Haya, mzindue sasa mtoto watu sasa.
Eh bwana, msinipishe, msinipe kazi hizo.
Kila siku ugomvi tu, kila siku ugomvi. Eh? Unataka kumkali mtoto watu amekuja hapa kukusalimia. Mambo gani sasa unafanya hayo? Mambo gani unafanya hayo? Ah! Rehema. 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 Rehema mama. Rehema. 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 Ah, what?
Snitch mwana, snitch mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho.
Shemeji yangu, naomba tufanye hima. Mdogo wako kazimia kule, kapigana na wifi yake kazimia, maskini ya Mungu shemeji yangu.
Unasemaje Cha?
Mdogo wako kazimia.
Mdogo wangu kazimia zimiaje?
Mimi si katika harakati za ugomvi.
Wewe Cha, nakwambia wewe na dada yako. Mdogo wangu akifa mtamla nyama, umenisikia?
Shemeji, basi tusifikie huko.
Twende huko huko.
Mbona unalia? Vipi? Mbona unalia? Umeumizwa au njaa inakuuma? Eh? Nikakufuatia dawa? Vipi, mbona unijibu? Unaumwa? Kuna mtu kakupiga au njaa inauma? Basi nyamaza, usilie. Nyamaza. Vipi kwani? Vipi, mbona nishikashika? Sasa vipi, mbona nishikashika jamani?
Sasa
Salama.
mamako nimemkuta
Hayupo.
na Cha
Naye hayupo.
watakuwa wameenda mbali sana, maana nilikuwa na shida nao.
Kifupi hawapo. Kama una shida sana na hii nyumba, niambie mimi.
Shida yangu siwezi nikakwambia wewe, nilikuwa nataka nimkute mamako au Cha mwenyewe.
Ndio nimeshakwambia hawapo.
Basi sawa, nitarudi mwenyewe siku watakapokuwepo, maana shida yangu siwezi nikakwambia wewe.
Kwa heri.
Kwani nyinyi shida nini? Mpaka wampige feo na kumuua.
Mimi sijampiga. Ninachokijua mimi nimeweka tu beseni bakuli ndio imemwangusha ti chini. Ugonjwa wake tu mwenyewe. Hivyo simuone vile. Anauma hivyo yule.
Ulimfika kwa hospitali yule? Mpaka anaumwa. Mpaka aje hapa kwako. Sikia nikwambie Tatu mdogo wangu. Yule ni wifi yako. Kashapendwa na kaka yako. Kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Eh? Kila siku nyingi, kila siku hivi kwani mbona ubadiliki shoga yangu? Una nini wewe? Eh? Mbona mimi sigombani na Lema? Mbona sigombani na wewe Tatu? Badilika mdogo wangu, mtavumishwa vibaya. Sasa hivi dunia yenyewe sasa hivi iko hapa. Kidogo mimba tazi habari. Eh? Badilika mdogo wangu, utavuma vibaya, utavuma vibaya na kaka yako. Shauri yako, endelea hivyo hivyo. Mmoja kushauri, unajibu shombo.
Kaka mwenzangu, mimi ninachokijua sijampiga. Wewe yule mwenzako mgonjwa.
Hivyo hiyo ni ile rangi yake, maana bora angekuwa mlemavu tungejua mlemavu. Lakini mtu rangi ile chweka chweka. Hivyo muone kama mgonjwa yule.
Akikufia hapo aanguke tu pu. Tatu tatu tatu. Haya, kwa mfano nikuulize. Ugomvi wenu umeanziaje? Nijibu. Nijibu, simpidulie mdomo mie nijibu. Muone kwanza.
Kwa nini ulikuwa unalia? Kuna mtu alikupiga? Au ulikuwa tu una njaa?
Hata kama mtu angenipiga, wewe ungeweza kumpiga?
Hapana, lakini tu ningemwambia asikupige. Kwa nini akupige? Haya basi rafiki yangu, niambie basi kwa nini ulikuwa unalia?
Mimi nilikuwa na mawazo yangu.
Mawazo? Kwani chizi ana mawazo?
Sio kila chizi ni chizi. Wengine wanaamua kufanya uchizi kwa sababu machizi hawathaminiki.
Una maana gani? Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Snitch mwana, snitch mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch mwana, yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo ya.